Aliyetaka kutoroka na vichwa viwili vya binadamu baada ya kuwaua ahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Ni mwendelezo wa mafanikio ya Jeshi la Polisi mkoani Morogoro katika kukamata, kupeleleza na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa mbalimbali wa uhalifu kama anavyofafanua Kamanda wa Polisi mkoa wa Morogoro, SACP Alex Mkama.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro kwa mara nyingine limeendelea kupata mafanikio katika kusimamia upelelezi wa matukio mbalimbali yaliyopelekea washtakiwa kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa, hukumu zilizotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro kwa matukio yaliyotokea wilaya ya Ulanga na Kilombero, ambapo imewahukumu kunyongwa hadi kufa Selemani Mabura Sita mwenye umri wa miaka 25, mkulima mkazi wa mkoa wa Mwanza, na Elopi Kiboile Mwasuku Gadman miaka 33, mkulima na mkazi wa Nakaguru Kilombero. Itakumbukwa kwamba mnamo Novemba 24, 2023 usiku huko katika kitongoji cha Ilangali kijiji cha Mavimba kata ya Milola wilaya ya Ulanga, mshtakiwa Sulemani Mabura Sita akiwa ni mgeni katika mji huo aliwaua kwa kuwachinja Mwanaisha Matere mwenye umri wa miaka 34, mkulima na mkazi wa Mavimba, na Baraka Juma mwenye umri wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Mavimba. Tukio hili wengi mnalikumbuka, lilileta hisia sababu watu wawili waliuawa kwa kuchinjwa. Mshtakiwa mara baada ya kuwaua aliondoka na vichwa vyote viwili na alikamatwa akiwa anatoroka kurejea mkoani Mwanza. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro katika kikao cha Mahakama Kuu kilichoketi eneo la Ifakara wilaya ya Kilombero, Mheshimiwa Steven Mrimi Magoiga, jaji wa Mahakama Kuu, mara baada ya kusikiliza kesi hii imeridhika na ushahidi uliotolewa na Septemba 10, 2025 imetoa hukumu ya kunyongwa hadi kufa kwa huyo mshtakiwa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.